Asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu wa Nazareth. Kwa majina ninaitwa Pastor Nyundo, online unanisikiliza mpendwa. Nipo Njombe pale mjini, ni mchungaji, ninalea kanisa. Lakini leo nilikuwa shambani, nikatamani nikukumbushe neno moja katika Biblia au tuzungumze kwa ufupi neno la Mungu ambalo linafanana na mazingira haya ya shamba. Wanafunzi wanamrudia Yesu, wanaenda kumuuliza Yesu, lile shamba tulilopanda jana ngano, leo tumerudi tumeyaona magugu katika lile shamba. Yaani shamba liko vizuri, walipanda vizuri, wanashangaa kuna magugu yako mahali pale. Wakawa wanamuuliza Yesu, tafsiri yake ni nini? Tulipanda jana ngano, leo yameota magugu. Yesu akazungumza neno hili akasema, wakati ule mlipolala, shetani alienda akapanda magugu katika nini? Katika ngano, katika mmea mliopanda. Kwa maana tafsiri yake kwamba alikuwa anazungumza akiwa na maana gani Yesu? Yesu alikuwa anazungumza akiwa na maana hii kwamba wakati ambapo unajisahau mpendwa, ndipo shetani anachukua nafasi ya kufanya mateka katika mazingira yako. Haijalishi kanisani, haijalishi kwenye biashara yako, haijalishi kwenye huduma yako, haijalishi kipawa chako na kile kitu alichokupa Mungu. Unapokuwa umejisahau, ndipo shetani anachukua nafasi kubwa ya kufanya ubaya au kupanda magugu au kupanda roho iliyo kamili. Lakini nikasema kwa sababu nipo shambani, haitajalisha nitahubiri mahali popote, amradi online unisikie na upate ujumbe siku ya leo. Lakini utambue kwamba ndugu yangu, kwamba unatakiwa kuwa makini ukiwa na uinjilisti Mungu amekupa utunze, ukiwa na maombi mengi, mifungo mingi na kumtafuta Mungu sana na kusoma Biblia sana. Haijalishi kama wewe ni mfanyabiashara, fanya biashara na Mungu. Haijalishi wewe ni mkulima, lima na Mungu. Haijalishi wewe ni mwanafunzi, soma na Mungu. Ukiwa na maombi sana, kanisani sana na shuleni sana. Kwa maana tafsiri yake ni nini? Kwamba wanafunzi wanauliza kwamba Yesu, tulikoenda kupanda siko, tumerudi tumeona gugu. Anasema ni wakati mlipolala shetani alipanda. Unapolala mpendo online, unapolala mtumishi wa Bwana, unapojisahau, shetani anaweka uharibifu, shetani anaweka mapando yaliyo mabaya, shetani anaweka vitu visivyostahili kwenye maisha yako, anaweka vitu visivyostahili kwenye biashara yako, anaweka vitu visivyostahili kwenye maisha yako ya ujumla. Lakini nataka nikukumbushe, wakati ule tena Yesu aliondoka na wanafunzi wake akaenda mlimani kuomba. Yesu alikuwa ni muombaji sana. Lakini alipokuwa kule mlimani kwenye mlima wake wa maombi, alikuwepo na wanafunzi kadha wa kadha. Biblia inazungumza kwamba aliwaacha kitambo cha kurusha jiwe, na Yesu akasogea mbele kidogo. Aliposogea mbele kidogo akawacha wanafunzi kitambo cha kurusha jiwe. Anasema aliwaambia wanafunzi wake, mimi ninakwenda kuomba, lakini nanyi kesheni mkiomba. Yesu alipoenda na ameomba, amefanya maombi yake ndani ya muda kadhaa, anarudi anakuta wale wanafunzi wamelala. Yesu anawauliza, anasema, kwa nini mnalala? Lakini anasema hivi, mlishindwa hata kuomba hata kukesha lisaa hili moja. Anasema mlishindwa hata kuomba lisali moja. Anasema mlishindwa kufunga hata lisali moja. Anasema mlishindwa hata kumtafuta Mungu lisali moja, wakati mlingalijua shetani anawatafuta vilivyo. Shetani anawatafuta, anatamani kuwameza. Neno sehemu moja linasema kwamba anasema shetani ni kama simba angurumaye, anatembea mashariki na magharibi ili apate kummeza mtu, apate kumwangamiza. Sasa shetani anatembea huko na huko akitamani kumtafuta mtakatifu yote aweze kumwangamiza. Sasa ndugu yangu unaosikiliza online, unaosikiliza Pastor Nyundo, ukinifuatilia YouTube nipo hapo, andika Pastor Nyundo unanikuta. Kuna interview ziko hapo, kuna mahubiri, kuna nyimbo za Injili, album yangu iko hapo. Niseme kumbuka kusubscribe, kumbuka kulike, kumbuka kuview. Lakini nataka nikukumbushe neno la mwisho kabisa katika kile kitabu katika Biblia ambayo inazungumzia mambo mengi sana. Lakini hebu kumbuka kukesha. Kumbuka kukesha, kumbuka kuomba, kumbuka mifungo mingi, maana hiyo ndio itakusaidia, itakuwezesha kufika ufalme wa mbinguni. Basi niseme Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wangu akubariki na akutie nguvu. Na nipo shambani hapa nikaona ni vema niweke mfano huu, na Mungu wa mbinguni akubariki. God bless you.
I prophesy for you. God in the help for you. I prophesy the business for you. I prophesy the family for you. I prophesy for all something, all. God bless you. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu akutie nguvu. Amen.